Vile kuna vita ya majimaji ambayo inaendelea huko chini kwa chini baina ya wasanii wa mziki wa kizazi kipya wa kike Bongo, na hii vita inaonekana kwamba ni ya moto sana, kila mmoja akiulilia udiva wa Bongo Flava na vitu kama hizo. Sasa leo kuna jambo ambalo limetokea na hili limehappen kwa wasanii hawa watatu ambao wanaonekana hapo kwa video, akiwa ni Nandela, Zuchu pamoja na Maua Sama. Na hili limeweza kutokea baada ya Zuchu kujimwambafai kwamba hafai kabisa kulinganishwa na wasanii wa kike kwa sababu yeye ni bora kuliko wasanii wote wa kike kwenye swala zima la uandishi wa nyimbo, na more onto it anapaswa kulinganishwa na wasanii wa kiume kwa sababu mara nyingi sana amekuwa akiwatungia ngoma wasanii wa kiume kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa. Lakini pia muda mfupi tu baada ya kujimwambafai hivyo, Nandy akaja akajimwambafai kwa namna ya kitofauti, huku pia Maua Sama akimaliza kwa kutoa neno. Sasa nakusomea alichokiandika Zuchu. Zuchu kaandika akisema, ni washukuru wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi ya wanaume. Wadada wenzangu nitawaonea tu. Respectful, my pen came hard, I could write for a guy and not releasing two songs this month. Anasema yani yeye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na labda ashindanishwe na wa kutunga nyimbo na labda alinganishwe na wanaume kwa sababu wanawake atawaonea, lakini pia anaiamini sana karamu kwenye kuandika na mara nyingi amekuwa akiandika hadi ngoma kuwahusu wanaume bila yeye kujua, na ametoa ahadi kwamba mwaka huu, mwezi huu, anaachia ngoma mbili zingine. Sasa baada ya kuandika hivyo, muda mfupi baadaye Nandy pia akatokea na kuandika, wow, Mwenyezi Mungu ni mwema, mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa, akahitaji Guinness. Lakini pia akaendelea kwa kusema, guess what, wame double dict, imagine unaamka na 250K, Jesus music is soft so. Sasa anasema yeye kwamba Guinness wameongeza mkataba na yeye, kampuni ambayo ilimpa ubalozi, na tukasikia stori nyingi kuhusiana na huo ubalozi, ikitajwa ilikuwa ni ya Zuchu, lakini Zuchu akagoma akidai hawezi kusimamia pombe, lakini baadaye akaja kugundulika mambo mengi sana kuhusiana na huo ubalozi. Na sasa anasema wameongeza mkataba mwingine, lakini pia wame double payment, wamemwambia malipo yameongezeka kwa sababu kupitia yeye pia kipato chao kimeongezeka, so wameweza kumuongeza kipato. Sasa baada ya kuandika hivyo, Nandela Maua Sama kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuwachimba mkwala akisema wasanii tupunguze mikwala, tutauana kwa pressure. Sasa anasema anawachana kwamba wasanii hawa wamekuwa na mikwala mingi sana na waipunguze kwa sababu ni kutiana pressure. Sasa kitendo cha yeye Maua Sama kuandika hivyo kimezua gumzo sana kwa social media na watu wakaanza kudai amelenga kuwajibu hawa wawili ambao wanajimwambafai kila mmoja kwa namna yake. Zuchu akitamba kuwa mwandishi bora na ambaye hataki kulinganishwa na msanii yeyote wa kike, huku pia Nandy akitamba kuwa msanii bora kwa kuendelea kupata madili ambayo yana mdouble payment. Sasa tutaweza kuona kwa kiasi gani kama kuna kijivita cha chini kwa chini licha ya wawili hawa kuendelea kudai kwamba wapo sawa. Nandy na bibie Zuchu wamekuwa wakitajwa sana kuwa kwenye bifu, na chanzo cha bifu lao kikitajwa ni kuoneana wivu, hasa hasa kwenye masuala mazima ya mziki, kila mmoja akiutaka udiva. Sasa Zuchu alivyoongea hivyo, Nandy naye pia akajimwambafai kwa namna yake, na ikabidi Maua Sama wachane akidai wapunguze mikwara kwa sababu wanatiana mapresha. Sasa hiki kitu kimekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazungumza huku wengi wakidai vita ya mziki kwa wasanii wa kike ni kubwa kinomanoma, na wasanii wa kike hawajaweza kukubali mapungufu yao, huku kila mmoja akiendelea kuamini yeye ni bora sana, na ndio maana kila kitu kimeendelea kuwa ambavyo kimeendelea kuonekana. Watu wanatoa maoni mbalimbali ambayo yameendelea kusababisha vitu vingi sana viendelee kuibuka kwa social media, huku pia muda huo huo vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda Ndio umekuwa unashindwa kutosha hivi. Alafu actually watu wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti, wakiendelea kutoa ya kwao ya moyoni kuhusiana na kauli ambazo Nandy kazitoa, Zuchu kazitoa, alafu vile ambavyo Maua Sama kafunga mjadala. Kama umekuwa ukimfuatilia wasanii wa kike, kuna kipindi pia Maua Sama alijimwambafai akasema hakuna msanii wa kike mwenye sauti kama yake, na watu wengi sana wakamchamba, wakampa cover live wakimwambia hawezi kuifikia sauti ya Ruby. So kila mmoja amekuwa akitamba kwa style ambayo yeye anaona ni sawa na sahihi kwa upande wake, lakini pia mashabiki wamekuwa wakitoa comment kutokana na vile ambavyo wao wanawakubali hawa wasanii, na of course maoni ya watu yamekuwa yakileta stories za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia muda huo huo yamekuwa yakipelekea maoni ya kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii, huku pia vikitokea vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikisababisha mambo yaendelee kuwa mengi sana, japokuwa muda ndio umekuwa hautoshi hivi. Kuna muda pia nakumbuka Ruby aliwahi pia kujimwambafai kwamba yeye ana sauti ya kipekee sana, na of course watu pia wakamsema wakidai hana nyota licha ya kuwa na sauti. So kila mmoja amekuwa akitamba katika eneo lake, lakini pia nataka kwa hivi sasa, mpenzi mtizamaji ambaye upo hapa kunifuatilia, unipe maoni yako pia kwa upande wako wewe, kwako msanii ambaye anafanya vizuri, msanii bora kwenye utunzi, uimbaji, sauti na kila kitu ni yupi wa kike? Uniambie hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia kabisa nitapitia hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye kile ambacho saizi kinaendelea, wasanii wakiendelea kukompeti. Lakini pia nataka uniambie, je, ni kweli eti unavyoona kwa maneno haya unahisi kweli kuna vita ambayo inaendelea baina ya wasanii wa kike, kila mmoja akiutaka udiva? Nipe maono yako hapo chini kwa box la maoni, na mimi nitapita hapo nisikie mtizamo wako. Lakini pia nakukumbusha tafadhali sana, endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, lakini pia nakushukuru sana kwa sapoti ambayo umekuwa ukinipa, kwa sababu imekuwa ikinifanya nirejee hapa kila mara kuhakikisha na kujuza yale ambayo unayajua, usoyajua, usoyatarajia na yale usoyafikiria kabisa. Lakini kwa sasa nikwambie tu sina la ziada zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.